Hitaji la Malkia Kafara. Huseni Omolito, mtunzi wa simulizi, anasema. Aliandika hivyo jina la simulizi kwenye kompyuta yake na kufumba macho yake na kuvuta taswira. Ni kitu gani anze nacho kwenye kuandika mkasa huu? Akaona basi ngoja anzie hapa katika siku ya pili baada ya siku ya kuzaliwa ya binti mmoja mrembo ambaye pasipo mwenyewe kujua babake alikuwa amekula kiapo cha kumtoa kafara miaka mingi iliyopita, hata kabla binti huyo hajazaliwa katika dini ya mashetani, dini iliyompatia utajiri mkubwa kutoka katika umaskini wa kutupwa aliokuwa nao. Kwamba binti atakapofikisha umri wa miaka 21, ambao ndo siku mbili zilizopita toka siku ya kuzaliwa binti huyu, ambapo ndipo hapo alipokuwa ametimiza miaka 21, na ndipo simulizi yetu ya Hitaji la Malkia Kafara inapoanzia. Ungana nami mpaka mwisho ni kujuze mengi juu ya mkasa huu wa kusisimua unaohusisha himaya za majini anakotakiwa kutolea kafara binti huyu na maisha ya binadamu wa kawaida duniani. Tunaanza hivi katika siku ya pili kutoka siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya miaka 21 ya binti huyu. Masaa yalisonga taratibu sana na hamu ya kula ilimuondoka kabisa. Alishindwa kulala japo muda wote alikuwa akipinduka pinduka kwenye kitanda. Baadaye alipata nguvu ya kwenda kupata chochote cha kuingiza tumboni kwake baada ya kupita masaa 8 kutoka alipoamka bila kutia kitu chochote kinywani mwake. Baada ya kumaliza kula, aliamua kumuita msaidizi wake wa kazi na kusaidia naye kutoa zawadi kutoka kwenye store na kuzipeleka sebuleni. "Hebu leta hilo boksi," aliongea msichana huyo baada ya kulikumbuka boksi hilo lilokuwa na umbo tofauti kuliko maboksi mengine yote. Maana katika zawadi zote alizoletewa kwenye sherehe yake ya siku yake ya kuzaliwa, ni zawadi hiyo tu pekee ndio ilikuwa imeachwa kwa mlinzi. Hivyo mtu alileta zawadi hiyo hakufanikiwa kumwona. Alifungua boksi hilo na kuona ua zuri la waridi. Harufu yake tu ilimvutia na muonekano wa ua hilo pia alijua ni kwamba ni lenye thamani kubwa sana. Kwenye shina la ua hiyo kulikuwa na nembo iliyoonyesha nchi ambako inatengenezwa maua hayo. Ni kweli ilikuwa ni zawadi ghali kutoka mbali. Aliona karatasi kidogo pembeni kidogo ya ua hilo, alichukua haraka ili aweze kusoma kilichoandikwa kwenye karatasi hicho. "Nilitamani kujumuika na nyinyi na nilifika muda ambao uliniambia nifike, ila kwa bahati mbaya nimepoteza kadi yangu ya kuniruhusu niingie ndani. Na kutakia heri ya siku ya mfano wa kuzaliwa kwako Rania. By Beka." Rania aliusoma ujumbe huo na kumfanya ashtuke sana. Roho ilimuuma sana na kujikuta akijilaumu sana kwa nini alisahau kuacha maagizo ili pindi mgeni wake huyo wa muhimu sana atakapofika aweze kuingia bila vizuizi vyovyote. Alinyanyuka haraka pale alipokuwa amekaa na kwenda chumbani kwake alipoiacha simu yake na kuichukua. Alijaribu kuangalia namba ya Beka kwenye simu, akakumbuka kuwa alishafuta kila kitu na namba ya Beka haikumbuki tena kwa kuwa hakuikariri kabla ya kuchukua maamuzi ya kuifuta kwenye orodha ya watu waliopo kwenye kitabu cha simu yake. Alijutia sana uamuzi wake wa kuifuta namba ya mwanaume huyo kwa kumdhania mambo mengine kabisa tofauti na ukweli halisi ambao ndio alikuwa anaugundua muda huo. "Hilda, natoka kidogo, nitarudi baadaye." Rania aliaga na kutoka nje. Alichukua gari lililokuwa liko safi na kwenda moja kwa moja mpaka Kinondoni. Alishuka kwenye gari na kuingia dukani alipokuwa anafanya kazi Beka huku akiwa na Tweta. Aliangaza kulia na kushoto lakini hakuweza kumuona Beka. Aliweza kumuona mvulana aliyemkumbuka kwamba alimwachia maagizo siku ya kwanza kumkosa Beka dukani hapo. "Samahani, naomba namba ya Beka, na shida naye sana," Rania aliongea baada ya kumsalimia kijana huyo ambaye alikuwa amevaa sare ya nembo la duka hilo. "Ngoja niwasiliane naye kwanza, kisha nimuulize kama ananusu nitoe namba yake, maana sio vyema kutoa namba ya mtu bila ridhaa yake." Kijana huyo aliongea na kupiga namba ya Beka. Majibu yalikuja kwamba haikuwa inapatikana simu hiyo. "Da, jamani, mnanisaidiaje sasa?" Rania aliuliza kwa kuonekana kuchoshwa mwili baada ya majibu ya simu kumtambulisha kuwa hawezi kumpata Beka kwa njia yote ile, ikiwa hata kwa simu tu imeshindikana. Ilitakiwa aje leo kazini, lakini hajafika kutoka jana alivyoondoka na bosi, na hata si hajatuambia amepatwa na shida gani. "Hupajua anapoishi unielekeze jamani, nitakulipa kakaangu," Rania aliongea na kumfanya kijana huyo apate wasiwasi kidogo. "Mbona hivyo dada, unafanya mpaka tunaanza kuogopa sasa. Kwani Beka kafanya nini mpaka unamtafuta kiasi hicho?" Kijana huyo aliuliza baada ya kuona hitaji la Rania kwa Beka si la kawaida.
Namtafuta kwa wema tu. Mimi ni rafiki yake. Sasa ilitokea tumepishana kidogo mpaka mimi nikawa na hasira na namba yake nikaifuta kwenye simu yangu. Sasa nimekuja kugundua ukweli kuwa Beka hana makosa yoyote yale. Makosa ninayo mimi mwenyewe. Ndio maana mtafuta ili tuongee yaishe. Rania aliamua kuelezea japo kwa muhtasari ili kuwaondoa wasiwasi wafanyakazi wa duka hilo waliokuwa wamemsogelea wote kwa pamoja. Ndio hivyo dada yangu, hata kwake mimi sipajui, ila unaweza kuacha maagizo nami nitamfikishia. Aliongea kijana huyo na kumfanya Rania amwangalie kisha amwambie shida yake. Naomba umwambie anipigie, na kama namba zangu wana basi mpatie kadi yangu ya biashara. Rania aliacha kadi hiyo na kuondoka. Alirudi nyumbani na mawazo yote akimrudisha siku mbili nyuma. Hakika alijutia sana kujikosesha nafasi yeye mwenyewe. Kwa siku zote mbili hakupokea simu ya rafiki yake yoyote yule, kwa kuwa alijua wangemtia hasira kwa kumuuliza maswali ambayo hakutaka kuyasikia hapo awali. Ilipotimia saa 2 za usiku, simu ya Rania iliingia namba ngeni. Alipokea simu hiyo na kujaribu kusikiliza ni nani ambaye alikuwa anapiga. Mambo. Alishtuka sana baada ya kusikia sauti ya Beka. Safi, niambie Beka. Rania aliongea kwa kujitahidi kujichekesha. Ah, nimekuta ujumbe wako ofisini ndo nimeamua kupigia. Beka aliongea na kumfanya Rania ameze mate. Kwanza naomba unisamehe Beka. Rania aliongea na kumfanya Beka amwahi kabla hajaendelea. Nikusamehe kwa kosa gani ulilonifanyia mpaka unahitaji msamaha kutoka kwangu? Beka aliuliza na kumfanya Rania aanze kujiumauma. Unajua nilisahau kuacha maagizo pale mlangoni na sikuwaza kama angeweza kuzuia yule mlinzi. Na hata mimi nilikuwa nimechukia sana kutokufika kwako kwenye sherehe yangu wakati uliahidi kabisa kwamba utafika bila kukosa. Ila niliposoma ujumbe uliopo kwenye zawadi yako, nimeumia sana nafsi yangu kwa kuhukumu wakati wewe sio mkosaji. Kumbe makosa yalikuwa upande wangu mwenyewe, na ndio maana nachukua nafasi hii kukuomba msamaha Beka. Rania aliongea na kumfanya Beka atabasamu. Wala usijali sana, ni mambo madogo tu hayo na yameshapita. Kuna kitu kingine? Beka aliuliza. Kingine nahitaji tuonane mahala ili tuweze kuongea. Rania aliongea. Sidhani kama tutaweza kuonana nje ya ofisi Rania. Maana siku ambayo napumzika ni Jumapili tu, nayo kuna mara nitaenda. Hivyo kwa wiki sina nafasi kabisa yani. Ukitaka kuonana na mimi labda uje tu ofisini. Beka aliongea na kumfanya Rania ashushe pumzi. Basi kesho nitakuja ofisini kwenu tuongee. Rania aliongea hayo baada ya ofa yake kuonana na Beka sehemu nyingine tofauti na dukani kugonga mwamba. Na kutakia usiku mwema Beka. Rania aliongea hayo na Beka bila kujibu kitu chochote kile, akakata simu. Siku hiyo Beka alikuwa tofauti kabisa na siku zote alizokuwa anaongea na Rania. Siku hiyo aliongea kwa utulivu sana. Hakuwa mwongeaji kabisa, wakati siku zote alizokuwa akiongea na Beka yeye ndio alikuwa mwanzishaji wa story. Kwa alama hizo tu ziliweza kumpa majibu Rania kuwa Beka alikuwa amekasirika, licha ya kuonesha kuwa amelichukulia lile swala kawaida kabisa. Basi ilipotimu saa 3 kamili, Beka na wenzake walifunga duka na kumkuta Mariam anamsubiri kwenye gari. Mbona leo uko peke yako bosi? Beka aliuliza baada ya kuchungulia kwenye kiti cha pili cha dereva na kukuta pakiwa ni patupu. Ndani ya gari alimuona Mariam akiwa peke yake. Maana mara zote huwa anaongozana na Halima pindi wanapokuwa wanarudi nyumbani au wanapoenda kwenye maduka yao. Sitaki uniite bosi bwana. Sasa hivi niite jina zuri la mapenzi kwa kuwa nimeamua kukupa zawadi ya moyo wangu. Mariam aliongea kwa sauti ya kudeka. Beka aliingia kwenye gari hilo na kumbusu mdomoni mpenzi wake huyo. Asante mume wangu mtarajiwa. Mariam aliongea baada ya kuachiana kutoka kwenye busu hilo hafifu lisilokuwa na madhara sana kwenye hisia zao. Hujanijibu mpenzi, Halima umemwacha wapi? Beka aliuliza kwa mara nyingine. Hivi unavyoniona nimetoka nyumbani. Nimemwaisha Halima kwanza kisha ndo nimekufuata wewe. Mariam aliongea na kumfanya Beka amwangalie kisha kutabasamu. Kipi kinachokuchekesha sasa? Mariam aliuliza. Ah, mimi sijacheka, nimetabasamu tu. Haya, niambie tunaenda wapi muda huu? Maana sababu ya kumwacha Halima najua kwamba kuna kitu umepanga. Beka aliongea na kumfanya Mariam atabasamu. Nahisi kama ndoto Beka, kukubali kuwa na mimi. Natamani muda wote ubavuni mwangu. Mariam aliongea na kumfanya Beka amtazame na kumshika mkono. Hata mimi nilikuwa naogopa, ila kwa sasa sina uoga na wewe. Ila angalia penzi letu lisiharibu utendaji wa kazi. Maana leo toka asubuhi umenichukua nyumbani na kunileta dukani usiku. Kisha muda huu umenifuata tena. Hii inamaanisha kuwa hata wewe dukani kwako hujasimamia kabisa.
Hali kadhalika na mimi nimewachia watu ambao unajua wanafanyaga nini wakiuza wenyewe. Hata hesabu sijafunga hapa. Nasubiri kesho ili kama hesabu imeenda fyongo ni wabananishe. Naomba tutumie muda wetu wa ziada kwa pamoja na sio muda wa kazi. Beka aliongea kwa sauti ya upole na kumfanya mpenzi wake amuelewe. Tunaenda wapi leo? Beka aliuliza. Tunaenda Coco Beach muda huu, maana usiku huwa pananoga sana pale. Mariam aliongea na kumfanya Beka afiki safari hiyo. Walienda sheri na kujaza mafuta kisha safari kuelekea Coco Beach ikaanza. Walifika baada ya dakika 20 na kutafuta sehemu nzuri ya maegesho na kuegesha gari hiyo aliyokuwa anaipenda sana Mariam. Walitafuta meza iliyojificha kidogo na kuamua kukaa hapo. Waliagiza vitu walivyokuwa na vihitaji na kuendelea na maongezi. Beka, naomba unioe. Mariam aliongea na kumfanya Beka tabasamu. Mbona mimi na wewe tumeshaoana kutoka siku ya kwanza tulipokubaliana kuwa na mimi katika mahusiano? Wewe sema tu unataka watu wale mpunga na kuwatangazia ndugu zako kwa upo na mimi. Hilo swala tulipe muda kidogo, maana bado hujanijua vizuri. Huenda nikawa nafaa kwako hapo mwanzoni tu na baadaye nikaja kubadilika. Huenda nikawa na tabia ambazo hutaki mume wako awe nazo. Naweza kuwa mpigaji, hivyo kufanya ujute kuolewa na mimi. Sasa hayo na mengine, na hata kama nikija kuyageuzia kwako, basi utaona wazi kwamba tunahitaji muda wa kusomana. Hakuna binadamu anaweza kuficha makucha yake kwenye kipindi chote cha mapenzi. Lazima tu kila mtu atajua udhaifu wa mwenzake, na hapo ndipo ataamua kipi afuate. Anaweza kuishi naye au hawezi kuishi naye. Beka aliongea hayo na kumwangalia Mariam ambaye alikuwa anamsikiliza kwa muda huo. Mimi naomba usije kunisaliti tu, maana hiyo siku unaweza kunizika. Maana moyo wangu ni mdogo, hauwezi kuvumilia maumivu ya mapenzi. Mariam aliongea na kumwangalia Beka. Hakuna mtu ambaye anapenda kusalitiwa, ila kwenye mapenzi inatokea. Tena kuna wengi wasaliti wapenzi wao wakiwa bado wanawapenda. Na ikitokea amegundulika, basi hujikuta kwenye majuto mazito baada ya kupoteza watu wawapendao. Mapenzi kuna wakati ni mchezo mchafu, ila unajikuta unaucheza bila kupenda. Ndio maana hata mimi nilipokuwa sina pesa, mpenzi wangu aliondoka mwenyewe bila hata kugombana naye. Aliniambia tu kweli kwamba sikidhi mahitaji yake. Sikubisha kwa kuwa kila alichokihitaji sikuwahi kumtimizia. Nilijitahidi hata kumdanganya kama kifaranga cha kuku, kumwambia kwamba kesho atanyonya, ila ilifikia muda alichoka kusubiri nikamwacha aende. Nilimwacha aende nikiwa bado nampenda, na hivi sasa ameolewa na mtu mwingine aliyekuwa anamhitaji na kumzalia watoto wawili. Hivyo najua kiasi chake mapenzi na nimejifunza kutokurupuka kwenye maamuzi. Nimekubali kuwa na wewe, si kwa sababu ya mali zako au kwa sababu wewe ni mzuri sana, ila kwa kuwa nimeona kupitia macho yako kwamba unanipenda. Hivyo unanipa nafasi mimi ya kuamini na kuweka upendo wangu kwako. Bado nasoma mapenzi yaliyopita, hivyo bado sijaanza kupokea moja kwa moja moyoni mwangu. Bora niwe mkweli tu ili ufahamu umeanzisha mahusiano na mtu aina gani. Beka aliongea na kumwangalia Mariam ambaye naye alikuwa akimsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Wakati wakiendelea kuongea, hata wao wenyewe hawakuwa na fahamu na kutambua kuwa kulikuwa na mtu alikuwa anawafuatilia. Nyuma yao alikuwepo binti ya Rima ambaye alikuwa akiwafuatilia bila wao wenyewe kujua, kwa kuwa kuwa mbali sana na wao walipokuwa, kila walichokiongea alikuwa anakisikia vizuri. Baada ya kuyasikiliza maongezi yao, alinyanyuka taratibu na kwenda kwenye maegesho ya magari na kupanda gari aliyofika nayo eneo hilo na kuondoka zake. Siku hiyo alikuwa ni mnyonge kuliko siku zote. Njiani aliweza kukumbuka baadhi ya vitu vilivyofanya yeye na Beka wawe pamoja. Alikumbuka siku aliyompatia maua ili ampelekeze zawadi rafiki yake wa kike na kukumbatia naye kwa mara ya kwanza. Alimkumbatia kwa nguvu na hakutaka kumwachia haraka. Joto la mahaba lilimpanda huku hisia zake zikipata utulivu kwa dakika moja baada ya kugusana viungo kadhaa vya miili yao vyenye ushawishi kweli kweli. Aliona dalili zote kuwa alikuwa anapendwa na mvulana huyo. Hata mwenyewe hisia za mapenzi zilikuwa zimeshajitengeneza kutoka alipokutana naye na kupata msaada wa hali na mali kutoka kwa mvulana huyo. Sema alishindwa kumwambia Beka ukweli vile alivyokuwa anajisikia juu yake, licha ya kujisifu mbele ya Mariamu kuwa yeye huwa ashindwi kuelezea hisia zake kwa mtu ampendaye. Hizo zilikuwa ni tambo tu na kumpa moyo mwenzake ambaye alikuwa analia dhahiri kwa kile ambacho yeye alikuwa anakililia moyoni mwake. Hata yeye hakuwa na ujasiri wa kiurahisi. Tena kwake yeye ilikuwa ni tofauti kabisa na Mariam. Yeye alishindwa kusema wala kuweka wazi hisia zake za ndani hata kwa ishara tu. Nimeshakuelewa. Hata mimi nakupenda sana Halima. Nilikuwa nashindwa kukuambia tu kwa kuwa ungechukulia msaada wangu kwako kama na utumia kama fimbo. Na ndio maana sikutaka kujaribia, kwa kuwa hata wewe hapo mwanzo kuonesha ishara zozote za kwamba unanihitaji Halima.
Ila leo hii nimeweza kuyasoma macho yako na ameniambia hivyo. Kabla hujasema kitu chochote ambacho kinahusu ukaribu wako wa moyo wako na moyo wangu, nimeamua tu nikwambie ukweli Halima. Acha nikwambie tu ukweli kwamba nakupenda sana Halima. Maneno hayo kutoka kwa Beka Halima aliyakumbuka na kuwa kama mwiba moyoni mwake uliomfanya amwage machozi. Kwa bahati nzuri usiku hakukuwa na magari mengi yaliyokuwa yanapita barabarani kwa wingi, maana kwa jinsi alivyokuwa analia hadi machozi yanatengeneza ukungu kwenye mboni za macho yake, angeweza kusababisha ajali. Moyo wake ulikosa furaha na kufika nyumbani akiwa na huzuni kubwa. Alienda kujilaza kitandani kwake huku machozi ya moto yakiendelea kumtoka bila kukauka. Naishi kwa mashaka na nafsi yangu inapata mateso ya kujitakia. Sasa ningefanyaje mimi ili hali mtoto wa mfadhili wangu ametokea kumpenda mvulana niliyempenda? Halima alijiongelesha mwenyewe na machozi ya uchungu yakiendelea kuchukua nafasi yake. Alikumbuka tena maneno ya Beka wakati anaongea naye na kumwambia kuwa anampenda na ni ngumu kuchagua mwanamke mwingine zaidi yake. Lakini Halima alimkatisha tamaa na kumdanganya kumwambia kuwa ana mtu mwingine anayempenda na hawezi kumsaliti kwa njia yote ile. Kumbe hakutaka Beka aendelee kumwaza yeye na nafasi yake ichukuliwe na Mariam, kwa kuwa tu Mariam amefanya kama badilisho la kaka yake aliyekuwa ametangulia mbele zake. Wakati anaongea hayo moyo wake ulikuwa ukimuuma, lakini alijikaza mpaka anawaunganisha watu hao, yani Mariam pamoja na Beka, kwa kitoa kafara penzi lake. Mariam anampongeza. Ni wazi hakuwa na furaha ile ambayo alikuwa anaonyesha usoni mwake, bali alikuwa amegubikwa na huzuni kuu moyoni mwake kwa kuwa mtu aliyetokea kumpenda ndio huyo ambaye ameshaenda kwa mtu mwingine. Usiku wa saa 7 alisikia mlango ukifunguliwa. Aligundua kuwa Mariam ndo alikuwa anarudi muda huo. Vipi pacha, umelala? Mariam aliuliza kwa sauti alipofika mlangoni kwa Halima. Japokuwa alikuwa anamsikia, lakini aliamua kujikausha kama vile alikuwa amepitiwa na usingizi mzito. Alihesabu hatua za Mariam wakati anaupita mlango wake na kuenda chumbani kwake. Asubuhi na mapema Mariam alifika mlangoni kwa Halima na kumgongea Halima. Halima alifungua mlango na kutoka akiwa ameshajiandaa kabisa. Mbona hivyo? Leo toka umeamka hauna furaha kama siku zote, unaumwa? Mariam alimuuliza Halima baada ya kumsoma muda mrefu toka amemwamsha mpaka wanapata kifungua kinywa hapo nyumbani, na muda huo alikuwa njiani anaelekea kazini. Siku hazifanani Mariam. Leo kuna mambo tu kichwani hayajakaa sawa, ndio maana unaona nipo hivi. Halima alijibu na kumfanya Mariam amuelewe. Ilipotimia mishare ya saa 4, Rania aliwasili dukani na kumwona Beka akipanga vitu vizuri kwenye duka hilo. Alimsalimia na kupewa ishara ya kumsubiri kidogo amalizie kazi yake. Rania alivuta subira kwa takriban dakika 40 ndipo Beka alipomfuata na kukaa naye kwenye sofa hilo lililokuwa limewekwa maalum kwa ajili ya wateja. Nimekuweka sana eh? Beka alifungua maongezi baada ya kujishtukia kuwa alikuwa ametumia muda mrefu kupanga vitu vyake. Sio sana, umeshamaliza kazi zako? Rania aliuliza. Kumaliza kazi ni mpaka jioni tena muda wa kufunga. Sema tu angalau nimemaliza kupanga vitu ambavyo nilikusudia kuvipanga asubuhi. Beka alijibu na kutabasamu. Okay, nimekuja na jambo muhimu nataka kuongea na wewe. Japo nilitamani kwamba tungeenda sehemu angalau tupate hata juisi hivi ili tuliongelee hili swala kwa utulivu mkubwa na mimi nikiwa na amani kidogo. Rania aliongea na kumwangalia Beka usoni kwa kuibia. Hata hapa ni mahali patulivu tu na muda huu umekuja muda ambao hakuna wateja wengi sana. Tunaweza tu kuongea na tukaelewana tu. Maana nikisema kwamba nitoke, huenda nisiwe na amani huko tulipo, maana mawazo yangu yatakuwa ni kwamba vipi kama bosi akija alafu kanikosa kazini? Inaweza kuniharibia mfumo mzima wa maisha yangu na kukosa kazi. Beka aliongea hayo na kuweka wazi sababu zake ambazo hata Rania mwenyewe alikosa cha kuongea kwa sekunde kadhaa. Kwanza nashukuru sana Beka kwa kunisamehe kwa kitendo ambacho kilitokea siku ya Jumapili. Ila lengo langu kualika wewe kwenye sherehe yangu ya siku ya kuzaliwa lilikuwa ni kuweka wazi hisia zangu mbele za umati ule ambao ulikuwa umehudhuria pale ukumbini. Nilitamani kuongea mbele ya watu wote ili wawe mashahidi kwa upendo wangu uliokuwa nao juu yako Beka. Nimejikaza lakini mwisho wa siku nimeshindwa kuvumilia. Nimeamua tu kuambia ukweli na kuwa nimetokea kukupenda sana Beka. Na naahidi kwamba siwezi kuacha uende kwa gharama yoyote ile iwapo utanipa nafasi ya kuwa wako kwa maisha yangu yote yaliyobakia. Rania aliongea na kumfanya Beka awe makini kumsikiliza. Nimekuelewa Rania, na pia nakupongeza kwa ujasiri wako kunieleza hisia zako za mapenzi juu yangu. Nami nasikitika kutaarifu kwamba umechelewa kidogo tu Rania. Maana kwa hivi sasa nimeshampa moyo wangu mtu mwingine ambaye ameonyesha nia ya kunipenda kama ulivyokuwa unaonyesha wewe. Na mimi nimeridhia kumpokea kwa roho moja. Hivyo katika kulinda uaminifu wangu Kwangu sina nafasi nyingine ya kumpenda mwanamke mwingine, labda niliye naye atoweke duniani. Beka aliongea na kumwangalia usoni Rania ambaye alionyesha wazi kusikitishwa na taarifa hiyo. Rania alishindwa kupokea majibu hayo kutoka kwa Beka, alijinamia na kuanza kulia kwa sauti. Usilie Rania, amini kwamba mimi sikuwa chaguo sahihi kwako. Maana kama kweli nilipangiwa kuwa na wewe, ningekutafuta kwa gharama yoyote ile. Na hata wakati naleta ua, nilikuwa najaribu tu bahati yangu, labda naweza kuwa mtu kati ya watu ambao wameleta zawadi nzuri kwako. Nilitamani uipokee au pengine ufurahie mbele yangu, lakini ikashindikana. Na hata nilipojaribu kulazimisha, lakini bado nilipata vigingi vingi kweli kuonesha kuwa sikupangiwa kuonana nawe siku ile. Nilikasirika, ila mwisho wa siku nilikuja kuelewa kuwa nilizibiwa mlango kwako makusudi ili niweze kumpata mwanamke mwingine. Mwanamke ambaye naye alikuwa hali chakula kikapita. Alikuwa anashinda analia nyuma ya mlango kila kukicha kwa ajili yangu, huku mhusika mwenyewe nikiwa sijui chochote kile. Katika kanuni za mapenzi hivyo ndivyo ilivyo Rania. Hivi sasa unavyolia kwa ajili yangu hapa, kuna mtu analia na kusaga meno muda huu kwa ajili yako. Huyo ndio chaguo lako. Ni muda tu wa kumwomba Mungu tu kwamba akusogezee. Beka aliongea hayo na kumpa Rania reso ili ajifute machozi. Rania alinyanyuka na kumpa Beka mkono wa kwaheri na kuondoka eneo hilo. Akiwa njiani, simu yake iliita na jina babake likajitokeza kwenye kioo cha simu yake. Alipokea simu hiyo akijikaza ili babake asiweze kugundua kwamba alikuwa analia muda huo. Njoo nyumbani haraka, ikiwezekana uje muda huu binti yangu. Sauti ya babake ilimtisha kidogo na kumfanya apaki gari pembeni, maana angeweza kusababisha ajali. Kwani kuna nini baba? Rania aliuliza. Wewe njoo mwanangu, utajua ukishafika huko. Babake na Rania aliongea hayo na kukata simu. Rania aliwasha gari na kuelekea nyumbani kwao. Alifika kwenye mlango mkuu wa kuingilia nyumbani kwao na kupiga honi. Mlinzi alifungua geti hilo na Rania akaingiza ndani na kuwahi ndani kwao. Alimkuta baba yake akiwa sebleni akimsubiri, na baada ya Rania kufungua tu mlango, baba yake alinyanyuka na kumfuata binti yake. Rania, naomba ukae hapa, unisikilize kwa umakini mkubwa sana. Baba yake Rania alimkalisha binti yake kwenye sofa ili amueleze sababu za kumuita haraka hapo nyumbani kwao. Kuna watu wabaya hapo nyuma yetu mwanangu. Wanatufuatilia na hivi sasa wanaweza kukupoteza au kusambaratisha familia iwapo tu kama tukipuzia hili swala. Baba yake Rania aliongea na kumfanya mtoto wake ashindwe kumuelewa ni kipi hasa alichokuwa amedhamiria kukisema. Kwa kifupi binti yangu, wachawi wanataka kuchukua. Nimepewa habari na nimepewa pete maalum iliyosomewa na masharifu. Hivyo hiyo pete ukiivaa tu, hakuna mchawi ambaye atakuwa na uwezo wa kusogelea wala kukudhuru. Baba yake Rania aliongea na kumshika mkono mtoto wake na kumpunguza hofu aliyokuwa nayo. Mzee huyo alinyanyuka na kwenda kwenye kabati na kuchukua pete yenye nembo nyekundu na kumsogelea mtoto wake. Ivae mwanangu, ni ukombozi wa maisha yako watu wenye husda na wivu na wewe. Babake aliongea hayo na kumfanya Rania avae pete hiyo. Ila baba, hujaniambia kuwa nitaivaa kwa muda gani? Na vipi kama nikiwa naenda kuoga au wakati wa kulala naruhusiwa kuivua? Rania aliuliza na kuitazama pete hiyo. Hiyo pete haruhusiwi kuivua. Ni pete ya dhahabu. Hiyo haina shida hata ukiogea, maana pindi unapoivua inaweza kupotea, na ikipotea ni baraka nyingine utakujitafutia mwenyewe. Masharifu ameniambia kwamba ni vyema sana kuwa makini sana na hiyo pete, isivulike kidoleni mwako hata kama siku utakuwa unaolewa. Baba yake alitoa maelezo hayo na kumfanya Rania amuelewe mzee wake. Kuwa na amani mtoto wangu, maana hata mimi nilipata hofu hapo awali kabla hujafika hapa, ila kwa sasa nina amani ya kutosha kabisa. Kwa chochote kitakachoendelea nitakutaarifu binti yangu. Baba yake Rania aliongea na kumfanya Rania amkague babake kwenye vidole vyake. Mbona wewe una pete kama mimi? Rania aliuliza baada ya kuona vidole vya babake havina pete. Nimeambiwa kwamba hiyo pete uivae wewe kwa niaba ya familia. Hivyo hiyo pete ni maalum na kazi yake ni kulinda wewe kwa kuwa ndio anayekuhitaji. Na hata kaka yako naye hana pete. Hivyo kama kulikuwa na jambo lako limeshindikana kufanikiwa ili hali una uwezo wa kifedha katika kulitimiza, hizi ni moja ya hila ambazo ulikuwa unakumbana nazo bila mwenyewe kujua mwanangu. Ila kwa sasa kuwa huru kama zamani. Ila chunga sana hiyo pete isije kutoka kwenye kidole chako. Babake Rania alisisitiza. Nimekuelewa baba, Rania alijibu na kunyanyuka. Kuna la ziada baba? Maana kuna mahali nilikuwa natakiwa kuwahi mara moja. Rania aliuliza. Unaweza kwenda tu binti yangu, maana kilicho kinanitia wasiwasi ni vile watu wabaya wangeweza kuvamia kabla hujafika hapa. Babake Rania aliongea hayo na binti yake akaaga. Rania alirudi nyumbani kwake na kujilaza kitandani. Aliangalia kidole chake kilichovaa hiyo pete nyekundu na kuichunguza kwa macho.
Ilikuwa ni pete ambayo ni kama ilikuwa na barubu ndani kwa jinsi ilivyokuwa inawaka. Madini mekundu yafananayo na rubi yaliweza kumfanya ahisi uthamani mkubwa wa pete hiyo. Habari mrembo. Ilisikika sauti ya kike iliyomshtua na kumfanya atazame kushoto na kulia ni wapi inapotokea sauti hiyo, lakini hakuweza kumwona mtu wala kiumbe yote aliyotoa sauti hiyo. Rania, habari yako? Sauti nyingine ilimshtua zaidi alisikia ikitokea pembeni yake. Aligeuka haraka na kupatwa na mshtuko mkubwa baada ya kumwona msichana aliyetoa sauti hiyo akiwa amekaa kitandani kwake. Alitamani kupiga kelele ila kwa mshtuko aliyoupata hata sauti iligoma kutoka. Alianza kutetemeka na kujikunyata pembezoni mwa kitanda. Haina haja ya kuniogopa binti, nimekuja kusalimia tu. Kiumbe wa kike ambaye toka mwanzo alikuwa amempa mgongo Rania aligeuka na kumtazama. Hakuwa na sura ya kutisha kama mawazo ya Rania yalivyokuwa na mtuma baada ya kumtazama mgongoni ambapo alikuwa amefunikwa na wingi wa nywele zake. Alikuwa ni msichana mrembo kupindukia na mwenye meno meupe sana aliyopangika vizuri kabisa mdomoni mwake. Wewe ni nani na umefuata nini chumbani kwangu? Rania aliuliza kwa uoga huku akikumbatia mkono wake uliokuwa na ile pete. Naitwa Salikina, nimetoka mashariki ya mbali kuja kukusabahi. Kiumbe huyo alijibu na kugandisha macho kwa Rania. Jina hilo lilikuwa ni geni masikioni mwa Rania. Alimwangalia kiumbe huyo ambaye uso wake ulipambwa na tabasamu pana kweli kweli. Rania, kwa nini umevaa hiyo pete? Kiumbe huyo aliuliza swali lilomfanya Rania afiche pete hiyo kwenye mkono mwingine huku mwili wote ukiendelea kutetemeka kwa uoga. Ni ya kwangu, kwa ajili ya ulinzi wangu, Rania alijibu baada ya kuhisi huenda huyo kiumbe ni mmoja kati ya viumbe wabaya ambao baba yake alimwambia kuwa watamtokea na kuhitaji kuichukua pete hiyo. Ulinzi? Unajilinda na nini? Kiumbe huyo aliuliza tena na kusema mbele ya Rania. Najilinda na watu wabaya kama wewe, Rania alijibu huku uso wake ukiwa umelowa jasho kwa uoga. Kiumbe hicho kilicheka sana na kumwangalia tena Rania. Sasa kama ni ulinzi wa viumbe wabaya, kwa nini umejumlisha na mimi katika viumbe wabaya wakati nimeweza kuingia humo ndani kwako na umeshindwa kunizuia? Ina maana mimi sio kiumbe mbaya kwako eh? Kiumbe huyo aliongea na kumfanya Rania akose la kujibu. Sasa naomba unisikilize kwa makini na usifanye nirudie kile ambacho nataka kukuambia muda huu. Rania, naiomba hiyo pete. Kiumbe huyo aliongea kauli iliyomtisha Rania na kumfanya azidi kujikunyata ukutani. Hii pete ni ya kwangu na siwezi kukupa. Nimeambiwa na babangu kwamba nisitoe hii pete kwa mtu yeyote yule. Rania alijibu na kumfanya kiumbe acheke tena. Nilikuwa nakutania tu, wala sina shida na pete yako. Aliongea kiumbe huyo na kupiga hatua kadhaa kuelekea mlangoni na kuufunga mlango, kisha akachomoa funguo mlangoni na kuitupa nje kupitia dirishani. Jambo hilo lilimfanya Rania aone kama huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha yake. Alijaribu kupiga kelele lakini sauti yake haikuweza kufika mbali kwa kuwa hata nguvu za kusafirisha kelele hizo hakuwa nazo. Akajikuta hana silaha nyingine yoyote zaidi ya kuanza kulia. Kwa nini unataka kuniua? Nimekosea nini mimi jamani? Rania alilalamika kwa sauti ya chini huku machozi yakichora michirizi kwenye mashavu yake. Kwani mimi nimekutamkia kwamba nahitaji kukuua? Mbona unanihukumu kwa kitu ambacho sijakuambia nataka kukifanya kwako? Kiumbe huyo alijitambulisha kwa jina Salikina aliongea na kumsogelea Rania pale pale kitandani, jambo ambalo lilizidi kumtia woga Rania. Naomba usiniue, nitakupa chochote ambacho nataka. Rania aliongea huku akizidi kujikunyata kwa uoga na kushindwa kumtazama kiumbe huyo ambaye alizidi kumsogelea. Binti, mbona sina sura ya kutisha na unaniogopa kiasi hicho? Halafu nasema kwamba utanipa chochote ambacho nakitaka wakati pete yako tu umeshindwa kunipa. Kipi kinachokutia uoga kwangu mimi wakati toka mwanzo nimekuambia tu kwamba nakuja hapo kusalimia tu? Salikina aliongea huku akimwangalia Rania na kurembua macho yake makubwa. Sikia Rania, mimi sina muda wa kuendelea kukaa hapa. Nilikuja kusalimia tu kama nilivyojitambulisha toka mwanzo kwako nilipokuwa nimeingia hapa. Ila naomba nikuambie tu ukweli. Rania, siku ukiniona tena hapa nimekuja kwa mara nyingine, sitakuja kusalimia wala kucheka nawe kama nilivyokuja leo hii, bali nitakuja kukuchukua. Na leo nimetoka mashariki ya mbali kuja kusalimia tu. Naomba nusu niondoke, ila nikija tena hapa nitakuja kukuchukua na hautaweza kunizuia hata ukilia kwa machozi ya damu. Kwa heri. Kiumbe huyo aliongea hivyo na bila kusubiri jibu lolote kutoka kwa Rania, alipotea kama upepo na kumwacha Rania akiwa amechanganyikiwa. Haja ndogo ilimshuka bila mwenyewe kujitambua. Alitazama mlangoni kwake na kuiona funguo yake ambayo hakujua imerudi vipi, maana mara ya mwisho alikuwa anakumbuka kabisa kuwa funguo hiyo ilitupwa nje na yule kiumbe aliyetoweka muda huo.
Naam, hivyo ndivyo tunavyoianza sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi bomba kweli kweli inayokwenda kwa jina la Hitaji la Malkia. Lakini malkia huyo yeye anahitaji kafara tu. Kwa nini ahitaji kafara na ni kafara ya watu gani? Basi mambo mengi yaliyojificha nyuma ya mambo mengi ambayo tumeshaona tangu mwanzo wa simulizi, utaendelea kupata jibu moja baada ya jingine ndani ya mkasa huu wa kusisimua kweli kweli, Hitaji la Malkia. Utapata kujua kwa nini Halima aliamua kutoa hisia zake za mapenzi na kuzifunga ili kumwachia nafasi Mariam aweze kuwa na Beka. Lakini utaweza kujua ilikuwaje mpaka Rania akaamua kumpenda Beka lakini kushindwa baada ya kujua kwamba Beka tayari yuko na Mariam. Hayo na mengine mengi utaweza kuyajua ndani ya simulizi nzuri, na ukumbusha tu kwamba tupo ndo tunaanza sehemu ya kwanza. Nikujuze tu jambo ambalo pengine ukulijua kwamba mtunzi wa simulizi ni mtunzi ambaye ndani ya Simulizi Mix ni mgeni kabisa, ni Bwana Hussein O Molito, ambaye unaweza kumpata kwa nambari 0718 975 659. Ni jamaa mmoja yuko bomba sana kwenye utunzi wa simulizi za aina hii. Lakini mimi nikiwa ni Director ON tunafahamiana vizuri kabisa kutoka katika simulizi nyingine nyingi, na utakuwa pamoja nami ndani ya simulizi mwanzo mpaka mwisho. Hitaji la Malkia, Kafara. Simulizi Mix unatupata kupitia 0677062012, lakini utaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hivyo hakikisha umesubscribe ili kuendelea kujulishwa simulizi itakapokuwa inatoka. Lakini kwa wale ambao hawapendi kusubiri, basi tunahakikisha kwamba tumefanya mambo makubwa kwa ajili yao. Ni ndani ya SMix app unakuwa unaipata simulizi kwa haraka zaidi, na pengine unakuwa unaipata yote kabisa hata kabla haijapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Hivyo basi hakikisha kwamba wakati wote una SMix app ndani ya simu yako ili kuendelea kuburudika vyema kabisa na simulizi bomba kutokea hapa Simulizi Mix. Mnaotumia iPhone msite kutucheki kupitia 0677 062 012, tuwape utaratibu wenyewe kuweza kuipata simulizi kwa haraka zaidi kupitia WhatsApp. Hivyo tukutane huko kuendelea na burudani nzuri ya simulizi nzuri kweli kweli, Hitaji la Malkia. Sarakina ni nani na ametokea wapi na amekuja kufanya nini? Kwa nini anataka kumchukua Rania? Twende pamoja, nitakujuza mengi. Bado tupo na sehemu ya kwanza, Hitaji la Malkia, kutoka hapa Simulizi Mix. Twende pamoja. Kiumbe huyo aliongea hivyo na bila kusubiri jibu lolote kutoka kwa Rania alipotea kama upepo na kumwacha Rania akiwa amechanganyikiwa. Haja ndogo ilimshuka bila mwenyewe kujitambua. Alitazama mlangoni kwake na kuiona funguo yake ambayo hakujua imerudi vipi, maana mara ya mwisho alikuwa anakumbuka kabisa kuwa ufunguo ulitupwa na yule kiumbe aliyekuwa ametoweka muda huo. Rania hakuweza kukaa ndani tena, alinyanyuka haraka pale kitandani na kukimbilia bafuni kuoga haraka haraka. Kabla hata maji hajalowesha mwili wake wote, alifunga koki na kuvaa nguo ya ndani na gauni refu na kutoka chumbani kwake bila kupaka mafuta wala kukausha nywele zake. Dada, mbona hivyo? Kuna tatizo gani limetokea mpaka unataka kutoka bila hata kukausha nywele zako? Aliongea Hilda ambaye ndo msaidizi wa kazi zake pale ndani. Nenda kaniletee funguo ya gari, ipo chini ya drawer meza vipodozi. Rania aliongea hayo na kumfanya Hilda aondoke. Wai basi, mbona chelewa Hilda? Sauti iliyochanganyikana na kilio iliongea na kumfanya Hilda aongeze kasi ya kwenda kumletea funguo pamoja na simu yake ambayo aliiacha. Simu baki nayo, sihitaji simu, naweza nikaipoteza tu kwa sasa. Rania aliongea hayo na kuchukua funguo ya gari pekee na kuondoka zake. Aliwasha gari na kuendesha mpaka nyumbani kwao. Alifunguliwa mlango na kwenda kufungua mlango wa kuingilia nyumbani kwao. Alimkuta babake akiwa na kaka wanaangalia televisheni. Kwema mwanangu? Babake Rania aliuliza baada ya kumwona mtoto wake akiingia nyumbani kwao, huku akitweta na macho yakiwa yamevimba, huku wekundu wake ukimaanisha kuwa alikuwa analia. Sio kwema baba, kuna kiumbe wa ajabu amenitokea na amesema kwamba akija tena anakuja kunichukua. Naogopa baba. Rania aliongea hayo huku machozi yakiwa yanamtoka na kumfanya baba yake naye ashike kichwa na kuenda kumkumbatia binti yake na kujaribu kumtuliza. Kwani ulivua hiyo pete? Baba yake na Rania aliuliza. Sijavua baba, japo aliniomba lakini nikamkatalia, Rania alielezea. Hakusema anaitwa nani? Baba aliuliza tena. Amesema anaitwa Salikina. Baada ya Rania kutaja jina hilo, baba yake alienda chumbani kwake na kuchukua funguo ya gari. Twende. Baba yake na Rania aliongea na binti yake akamfuata.
We baki, tunahitajika tusiku tunakoenda. Na si vyema kumueleza mtu mwingine yote ambaye hahusiki na umo. Ni mwiko mkubwa sana. Baba yake Rania aliongea hayo baada ya kaka na Rania kunyanyuka pale alipokuwa amekaa kuhitaji kujua anaenda wapi. Wakiwa kwenye gari, safari ilichochea mwendo na kuambana na rami barabara ya Morogoro. Babake na Rania alikanyaga mafuta mpaka Mlandizi. Walipofika Mlandizi walikunja kushoto na kuifuata barabara ya vumbi. Walitumia zaidi ya masaa 4 barabarani ndipo walipofika kwenye kijiji alichokusudia babake na Rania. Muda huo tayari kiza kilishachukua nafasi yake na taa za gari yao tu ndo zilikuwa mwanga kwa safari nzima kutoka waanze kuvikuta vijiji vilivyokuwa ndani ndani kabisa. Walifika nyumbani kwa mzee mmoja ambaye nyumba yake ilijitenga kidogo na makazi ya watu. Walipokelewa na mzee huyo na kukaribishwa ndani. Kwa upande wa Rania alikuwa kwenye taharuki tu asijue ni ipi hasa dhamira ya wao kwenda mara huko. Nyumba walioingia ilikuwa ni nyumba ya udongo na hakukuwa na umeme wala mitambo ya nishati ya nguvu za jua, bali kulikuwa na taa za chemli na vibatari kwenye kila chumba. Rania alielekezwa chumba ambacho atakuwa analala kwa usiku huo na siku zote ambazo watakaa huko. Walikaribishwa chakula na Rania alishindwa kula kutokana na kutozoea kula ugali wa muhogo pamoja na mboga za majani zilizokuwa zimepikwa chukuchuku. Usiku huo kabla hajaenda kulala aliamua kumuuliza baba yake ili angalau aweze kufahamu ni kwa nini aliamua kumpeleka huko kwenye shida na taabu ambazo toka amezaliwa hakuwahi kuzipitia. Huku nimekuleta kwa mtu aliyefanikisha kuipata hiyo pete ya ulinzi. Hivyo nimekuja huku leo tusaidie ili huyo kiumbe asiweze kufuata tena. Na pindi atakapokufuata basi apate shida na kupoteza maisha kabisa. Babake Rania aliongea hayo na kumwangalia binti yake ambaye alipoteza furaha kabisa toka apate dhoruba ya kukutana na Salikina. Kwa hiyo baba, unamjua Salikina? Rania aliuliza. Sio vizuri kuongelea habari zake, ila kifupi tu Salikina sio binadamu, ni jini. Mzee wake aliongea na kumfanya binti apate mwanga kidogo kuhusu Salikina. Nenda kapumzike mwanangu. Kesho alfajiri tuna safari ya kuelekea kwenye hiyo kazi. Hivyo ni vyema kwamba ukapumzike japo kidogo tu, maana mimi na wewe hatujui kazi itakuwa ni ndefu kiasi gani. Babake Rania aliongea na binti yake akamwaga na kwenda kulala kwenye chumba alichoelekezwa. Usingizi haukuweza kupita kwa Rania mpaka pale alipokuja kugongewa mlango na kuhitajika amke kwa ajili ya safari. Walitembea na kuelekea msituni. Safari yao iliishia kwenye mti mrefu na kuwakuta watu wapatao 8 waliokuwa wamevaa kaniki nyeusi. Usoni mwao walijichora kwa wino mweupe. Kwenye mikono yao yote miwili wakiwa wamejifunga vitambaa vyeusi vyenye manundu, huku hirizi kadhaa zikiwa zinaning'inia kwenye vifua vyao. Kulikuwa na wanaume wapatao 3 na wanawake 5. Mwanamke mmoja kati yao alikuwa na umri mkubwa zaidi. Bibi huyo alikuwa katikati ya duara ambalo kwa ametengenezwa kuzungushia unga nyuma yao, na ndiye aliyekuwa na hirizi nyingi zaidi, huku kitambaa chake cha kichwani kikiwa kimefungwa unyoya wa mbuni. Yeye ndiye alikuwa mwanzilishaji wa nyimbo na ndiye alikuwa mwendeshaji wa shughuli yote hiyo. Alishika usinga mkononi mwake na pembeni yake kulikuwa na ungo uliokuwa na ndimu nyingi na sindano za kufumia nguo. Huku katikati ya ungo ukiwa na viwembe 5 ambavyo vilikuwa vimeshafunguliwa kutoka kwenye majaladio vikiwa sambamba na chumvi ya mawe. Pembeni kuzunguka ungo kulikuwa na mishumaa minene 8 huku vibuyu vidogo na vikubwa vikiwa vimezungushiwa shanga vikiwa pembeni yake. Na kibuyu kimojawapo kilikuwa kimefungwa miba ya karunguye na kuchuruzika vitu kama wino mweusi mzito. Mvueni nguo na mvarisheni nguo nyeupe. Ilitoka amri kutoka bibi ambaye alikuwa anamwangalia Rania na kusitisha nyimbo zao walizokuwa anaziimba, kisha kuchukua usinga wake na kumsogelea Rania. Wanawake wawili walimfuata Rania na kumweka katikati ya dimba hilo walilokuwa wamesimama wao. Wengine walifunika shuka jekundu juu yake kama vile wafunikavyo maiti wakati yupo ndani ya kaburi. Ni nguo za Rania tu ndizo zilionekana kutupwa mpaka nguo ya ndani na kuvalishwa shuka hilo pekee. Rania hakutakiwa kupinga kitu chochote kile ambacho atafanyiwa na watu wao, maana walikuwa wanafanya kazi hiyo kumsaidia yeye ili asiweze kuchukuliwa na viumbe wa ajabu ambao walishaanza kumwandama muda huo. Naam, karibu sana, ndo tunaianza sehemu ya kwanza ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Hitaji la Malkia Kafara. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Hussein Omolito, ambaye unaweza kumpata kupitia nambari zake za simu 0718 975 659. Mimi nikiwa ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka kwamba unatupata hapa katika studio Simulizi Mix kupitia nambari 0677 062 012.
Nikujuze tu kwamba simulizi utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia unaweza kuipata kwa haraka zaidi kwa sababu huko inakuwa inapatikana kama yote ndani ya S-Mix app. Kwa wewe kama unaipata sehemu ya kwanza, basi huko ndani ya S-Mix app zitakuwa ziko sehemu nyingi, na pengine msimu wa kwanza ukawa upo wote mpaka mwisho kabisa. Cha kufanya, endelea kuwa nami katika sehemu ya kwanza, tunaendelea. Najua kuna mengi ambayo unahitaji kuyajua mpaka sasa, ikiwa ni kwa nini binti huyu anaandamwa, ambaye nilishakupa dondoo kutoka mwanzo kabisa kwamba alitakiwa atolewe kafara katika dini ya mashetani. Au mashetani wanatoka wapi na watamfanya nini baada ya kuahidi kwamba atakaporudi jini huyo Salkina atamchukua na hakuna kitakachoweza kumzuia. Je, waganga hawa wanaofanya hizi dawa siku ya leo wataweza kumzuia Salkina kumchukua Rania? Na kama ndiyo, nini kitakachotokea kwa Rania? Lakini ilikuweje mpaka kafara hiyo ikawa inatakiwa kutolewa? Basi majibu utayapata hapa hapa ndani ya simulizi, kwa sababu utapata kisa mwanzo mpaka hapa ilipofikia, kisha tutaendelea na mkasa huu. Lakini pia kama umekuwa makini kusikiliza, umesikia mkasa unaomhusu Mariam, Beka pamoja na Halima. Halima pamoja na Beka ni wafanyakazi wa Mariam. Kama utakuwa umenisikiliza kwa umakini na utaendelea kujua mengi zaidi ndani ya mkasa huu. Lakini Halima alitokea kumpenda sana Beka na Beka akampenda Halima. Lakini Beka alipofikisha hisia kwa Halima, Halima alimkataa na kumwambia kwamba hapana, yeye yuko na mtu. Lakini haikuwa kweli, alifanya hivyo ili kuweza kuacha nafasi wazi ili uweze kuchukuliwa na bosi wake, yani Mariam. Umeona bwana? Na mwisho wa siku Mariam anaanzisha mahusiano ya kimapenzi na Beka, jambo ambalo linamtesa sana Halima moyo wake. Je, Halima atavumilia mpaka mwisho hali hiyo? Basi hayo na mengine mengi utayajua ndani ya kisa hiki cha kusisimua ambacho mwisho wa siku hatujui yanaungana vipi mambo ya Halima, Mariam, Beka pamoja na Rania. Twende pamoja, hii ni sehemu ya kwanza, tunaendelea. Baada ya Rania kubadilisha nguo alizozivaa na kuvaa shuka jeupe alilopewa, alipelekwa katikati ya uwanja na kukalishwa kwenye mkeka uliokuwa umefumwa kwa ukili mnene. Alifika mtoto mdogo ambaye alikuwa na makadirio kama miaka 5 akiwa na kidumu cha lita 1 mkononi. Rania aliweza kuangalia kidumu hicho kilichoonyesha kwa mbali kitu kilichomo ndani. Aliweza kuona kitu chekundu kilichompa hisia kwamba huenda kidumu hicho kilikuwa na damu. Rania, usiangalie tutachokifanya. We tazama chini mpaka utakapokuwa ufanye hivyo. Rania alisikia sauti bibi huyo ambaye alikuwa anaongoza msafara wa tiba yake na kumfanya amue kujinamia kama alivyokuwa ameelekezwa. Alianza kuwasikia wakifanya maombi kwa lugha ambazo hakuzielewa. Mara waliimba na kushikana mikono, mara wakaanza kulia na kurukaruka. Yote haya wanafanya ili mradi kwamba nisitafute tena huyo kiumbe. Yaani yote haya wanafanya ili mradi nisifuate na yule kiumbe. Rania aliongea mwenyewe nafsini mwake baada ya kuhisi anaanza kuchorwa choro kwenye mgongo wake. Alilazwa chali na kile kidumu kilifunguliwa mfuniko na kuanza kumwagiwa yale maji mekundu. Harufu ya maji hayo ilikuwa ni kali sana, iliyomfahamisha kuwa maji hayo aliyokuwa anamwagiwa ilikuwa ni damu ya mnyama. Kama sio mbuzi basi ni ya ng'ombe. Mnyanyueni. Ilisikika sauti kutoka bibi, na muda huo Rania aliinuliwa na kusimamishwa. Bibi huyo alimsogelea Rania na ule ungo uliokuwa pembeni yake. Mbele ya miguu ya Rania waliweka jiko. Hivyo yule mama alikata zile ndimu katikati na kuweka sindano na kiwembe kila baada ya ndimu tatu na kuziweka kwenye moto. Kiwembe cha mwisho kilichukuliwa na bibi huyo na kuanza kumchanja Rania na kiwembe kwenye mikono yake na kumpaka vitu vyeusi. Zoezi limeshakamilika. Hapa hatuweza kusumbuliwa na kiumbe yoyote yule. Bibi huyo alipaza sauti na kufanya wenzake kushangilia kwa nguvu na kuanza kucheza kwa furaha kukamilisha zoezi hilo. Bibi yake Rania alisogezwa pale karibu na binti yake na kutakiwa kutoa sadaka yao. Rania anatakiwa baki kwa siku 3 kwa ajili ya mafusho na kuoga maji yenye dawa. Bibi huyo aliongea na mzee aliyewapokea hapo awali alikubali jukumu hilo la kurudi na familia hiyo nyumbani kwake. Kwa Rania siku 3 zilikuwa ni kama mwaka kijijini huko. Maisha ya kukaa siku nzima bila hata kuangalia television yalimfanya Rania ayone ni magumu kweli kweli. Alivumilia tu kwa kuwa wenyeji wao walikuwa wanafanya kila kitu kwa ajili yake. Baada ya kupaka dawa na kuogea nyingine kwa siku hizo 3, waliruhusiwa kurudi nyumbani kwao kwa kuwa tiba ilikuwa imeshakamilika. Sasa binti yangu, usiwe na woga wowote ule. Kila kitu kimeenda vizuri. Na wamenihakikishia kwamba kwa 100% kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Baba yake Rania alimueleza binti yake wakati wakiwa hapo njiani wanarudi nyumbani.
Rania alifikishwa nyumbani kwake na babake, kisha mzee wake akaendelea na safari yake. Rania aliingia ndani na kumkuta Hilda akiwa amekaa sebuleni. Dada, umeniweka roho juu muda wote na kufikiria tu yani. Maana kwa jinsi ulivyoondoka ukijumlisha kwamba siku ambazo umekaa huko ulipokuwa bila mawasiliano, ndio ukanifanya niwaze mabaya kichwani mwangu. Nikawa nawaza maana najitisha mwenyewe kwamba huenda umepata ajali huko ulipo, ila shukrani Mungu kurudi kwako salama. Hilda aliongea hayo na kumfanya Rania atabasamu na kumuondoa hofu. Ni kweli mdogo wangu unavyosema, na naomba unisamee pia kwa kutokutaarifu, maana safari yenyewe ilikuwa ni ya ghafla sana, ndio maana umeona nimetoka tu na huu mgauni wangu toka siku zote hizo bila hata kubeba nguo nyingine ya ndani ya kubadilisha. Na ni matatizo madogo madogo tu yananikumba na yalikuwa ni ya kifamilia zaidi, ila kwa sasa kila kitu kipo sawa na sidhani kama nitakuwa kwenye hali kama ile tena. Rania aliongea hayo na kumfanya Hilda ashushe pumzi naye akaachia tabasamu. Hakuna mgeni yote kuja kuniulizia hapa nyumbani? Rania aliuliza baada ya kupita nukta kadhaa bila mtu yote kufungua kinywa chake. Alifika kwa jana asubuhi kuulizia, lakini nilipomjibu kwamba bado hajarudi basi akaniaga na kuondoka. Hilda alijibu, hajakuachia maagizo yote? Hakuacha maagizo yote. Tena nilivyoambia kwamba hata simu yenyewe umeiacha, ndio aliondoka hata bila kunisemesha. Zaidi alinitakia asubuhi njema. Hilda alijibu na kujaribu kuangalia uso wa bosi wake kwa uchunguzi wa kuibia, maana hisia za haraka haraka zilimfanya ahisi huenda wawili hao ndo walikuwa wamekwaruzana, na ndio maana Rania akaondoka vile siku ile. Ukakake naye akiwa na uso uliojaa hasira tofauti na ule wa uhalisia wake wa ucheshi kwa siku alipokuwa amefika hapo nyumbani kumuulizia dada yake. Kakangu nitamalizana naye, hakuna mtu mwingine ambaye ameniulizia hata kwa njia ya simu? Rania aliuliza. Kweli tena dada, hakuna mtu yote aliyepiga simu kuulizia. Hilda alijibu hayo na kumfanya Rania aende zake chumbani. Aliangalia saa yake ya ukutani na aligundua kuwa muda huo ulikuwa ni saa 11 za jioni. Aliamua kwenda kujimwagia maji bafuni kisha akaenda kujilaza kitandani. Usingizi ulimpitia na kuamka saa 3 za usiku. Alijisogeza sebuleni na kwenda kwenye meza ya chakula na kupakua chakula kilichomvutia kati ya vyakula kadhaa alivyokuwa amepika Hilda na kula. Wakati wa Hilda alikuwa ameshajifungia chumbani kwake, hivyo alivyomaliza kula alitoa vyombo vyake na kwenda kuviweka kwenye dishi la kuoshea. Hilda, naomba uniletee simu yangu eh. Rania alipaza sauti iliyosikiwa na msaidizi wake wa kazi. Hilda alitoka na kumkabidhi Rania simu yake. Rania alifurahi sana kukuta simu yake ikiwa na chaji ya kutosha kabisa. Alinunua salio kupitia pesa zilizopo kwenye benki ya simu yake na kufungua internet ili apate kujua kilichojiri mitandaoni kwa siku zote 4 alizokaa mbali na simu yake. Kwa kuwa muda mrefu sana umepita na hajachat na rafiki zake, hivyo alijikuta akitumia muda mrefu kujibu jumbe zilizopita na kuendelea kuchat na rafiki waliokuwa wamemkumbuka baada ya kupoteza nao mtandaoni. Kufumba na kufumbua, alijikuta macho yake yakiangalia sana kumwambia kuwa muda huo ilikuwa ni saa 8:30 za usiku. Aliaga rafiki zake na kuzima data, akajilaza tena na kujifunika shuka gubi gubi. Hapo alipitiwa na usingizi mzito na kuja kukurupuka saa 2 za asubuhi. Ah, nimekuwa mvivu sana kuamka na kufanya mazoezi siku hizi. Hata sijui kwa nini. Rania alijiongelesha mwenyewe na kujinyuka kitandani kivivu huku akijinyosha na kuweka viungo vyake sawa. Alichukua mswaki wake na kuelekea dishi na kuanza kusafisha kinywa chake. Mbele ya dishi hiyo kulikuwa na kioo kikubwa kilicho kinaweza kumuonesha mwili wake kuanzia kichwani hadi kwenye kiuno chake. Hivyo baada ya kupiga mswaki na kujiangalia kwenye kioo hicho, aliweza kumuona mtu aliyekuwa amekaa kitandani kwake akichana nywele zake huku akiwa amempa mgongo. Alishtuka sana na kugeuka nyuma haraka, lakini hakuweza kumuona yule kiumbe aliyekuwa amemuona hapo awali. Ina maana naota au si nilimwona msichana amekaa pale kitandani akichana nywele tena kwa chano langu lile la pinki? Rania alijiuliza na kugeuka macho yake tena kwenye kioo ili aendelee na usafi wa meno yake. Ndipo alipoweza kumuona yule kiumbe kwa mara nyingine. Tena safari alikuwa nyuma yake na nywele za kiumbe zilikuwa zimefunika uso wake. Alijaribu kupiga kelele lakini mdomo wake ulizuiliwa na mkono wa yule kiumbe ambaye alimwahi na kumziba mdomo ili asitoe sauti. Kwa mshtuko aliyoupata Rania muda huo alipoteza fahamu pale pale. Alipopata fahamu alifumbua macho yake taratibu na kutazama juu. Alikutana na anga la bluu. Anga hilo lilirejesha akili yake na kumkumbusha kuwa mara ya mwisho alikuwa ndani na muda huo alikuwa nje. Ndipo aliponyanyua haraka kutazama kushoto na kulia, alijikuta yuko porini kwenye miti mirefu usawa wa nguzo za umeme. Alijaribu kukagua kwa macho hayo maeneo lakini hakuweza kujua ni wapi alipo. Baada ya kuzungusha macho ya kila pembe, ndipo kwa mbali alipoweza kumwona yule kiumbe aliyemchukua akiwa amesimama na kumpa mgongo kama kawaida yake. Rania alimwangalia kiumbe huyo kwa sekunde kadhaa. Alichunguza kimo cha kiumbe huyo na kuanza kupata majibu ya kiumbe huyo kwamba si mgeni wake, bali alikuwa ndo yule kiumbe aliyemwahidi kuwa akirudi kwa mara ya pili Basi hatotaka kucheka wala kuongea sana, bali atamchukua. Sarkina, Rania aliita na kiumbe aligeuka na kumwangalia. Ni kweli alikuwa ndiye huyo jini aliyemwahidi kuwa atafika kumchukua pindi atakapomtokea kwa mara nyingine. Unasemaje Rania? Kiumbe huyo aliongea na kumtazama Rania usoni. Niambie, unataka kunipeleka wapi? Rania aliuliza na kumfanya Sarkina tabasamu. Unataka kujua ni wapi na kupeleka muda huu tu au unahitaji ujue ni sababu gani iliyonifanya nikulete huku? Sarkina aliuliza na kumsogelea Rania ambaye mpaka muda huo uoga ulikuwa umeanza kumwisha na kuanza kuizoea sura ya Sarkina. Maana haikuwa inatisha na kuonesha utofauti wowote kati yake na binadamu wa kawaida, zaidi ya kuwa na kucha ndefu na nywele ndefu mpaka kwenye makalio yake. Nitafurahi ukiniambia ni kipi kilichokufanya mpaka ukaamua kunileta huku. Na inakuwaje umeweza kunichukua mpaka huku nikiwa nimevaa pete yangu kidoleni? Na kipi kinachokulinda mpaka usisikie dawa wala matambiko niliyowekewa ili usinichukue? Rania aliuliza na kumfanya Sarkina atabasamu na kumwangalia usoni. Kwanza nataka nikufumbue kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa majini. Baba yako alifanya maagano na majini na mwisho wa siku akakubali kukutoa. Sasa naona upendo juu yako umezidi, ndio maana akataka kutugeuka. Kaenda kwa binadamu ambao wana uwezo wa kupambana na sisi, ila sisi tuna nguvu kubwa zaidi yao. Na hivi ninavyokuambia, wale wote uliokuwa nao kule kwenye tambiko la kunizuia mimi nisikuchukue wewe, hakuna hata mmoja ambaye anapumua mpaka sasa. Wote wamekufa. Tumemwacha baba yako tu kwa agano letu kumchukua yeye. Nia na madhumuni kuchukua wewe kwa kuwa ndio agano tulikuwa tumeagana na baba yako. Hiyo pete uliyoivaa hapo kwako ni urembo tu kama urembo mwingine. Haina uwezo wa kunizuia hata kidogo kufanya kazi yangu niliyokusudia kuifanya kwako. Sarkina aliongea hayo na kumfanya Rania apate tena uoga ambao ulishaanza kumtoka. Ni agano gani sasa mlikubaliana na baba mpaka akaamua kuniweka mimi kama bondi kwenu? Rania aliuliza na kumfanya Sarkina amgeukie na kumtazama usoni. Alipiga hatua mbili na kumpita Rania pale aliposimama na kumwachia mgongo. Rania aligeuka na kumtazama Sarkina ambaye alianza kumsimulia mkasa kamili kuanzia babu yake na Sarkina mpaka kufika baba yake alipofikia hatua ya kufanya maagano. Ukoo aliotokea baba yako ulikuwa katikati ya jiji la Kariakoo. Waliishi Wahindi wengi ambao walikuwa wanaletwa na ndugu zao, hasa wale ambao walikuwa wanahitaji kuhama hapo katikati ya jiji, ili mradi wasiwaachie wazao wa nyumba hizo za serikali ambazo zilikuwa na kodi nafuu kulinganisha nyumba za watu binafsi. Mzee Raji Kerishi na mke wake walikuwa wakiishi chumba kimoja ghorofani na watoto wao watatu wa kiume, Ramiz, Suresh na Imran. Watoto wao walipishana miaka miwili miwili kuzaliwa, hivyo hata kwenye makuzi yao kuna wakati wa kucheza pamoja. Hata shule walipishana madarasa manne tu, kutoka mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho. Maisha ya mzee huyo alikuwa anaendeshwa na duka moja la kuuza biskuti na pipi hapo Kariakoo, huku mmoja wao Wahindi katika kusaidia hasa wenzao wasiojiweza, ukiwafanya maisha yao yasonge bila kukosa pesa za kununulia chakula au kulipa ada za shule. Ulifikia wakati jirani yake aliyekuwa amechukua chumba cha pili kuhama chumba hicho na kuhamia kwenye nyumba yake aliyokuwa amejenga taratibu baada ya kujibana hapo Kariakoo kwa muda mrefu. Alimpa funguo mzee Rakesh kwa kuwa alikuwa anamuona alivyokuwa anatabika kuishi kama sungura kwenye chumba kimoja na watoto wa kiume ambao walikuwa wanakuwa kila kukicha. Hivyo mzee Rakesh akalipia chumba hicho ili watoto wake wahamie huko naye apate kulala na mke wake kwa raha. Mtoto wa kwanza wa mzee Rakesh alimaliza kidato cha nne na kwa bahati mbaya matokeo yalipotoka, namba yake ya mtihani ilionyesha kwamba Ramiz alikuwa ameferi. Tena sio kuferi kawaida, bali alikuwa ameferi kiwango cha kutostahili kupata cheti, maana alipata sifuri kabisa kwenye matokeo yake. Ndipo mwende mwenzao alipoamua kumstiri Ramiz kwa kumpa kazi kwenye kiwanda chake kidogo cha kuchapisha vitabu na risiti. Kwa kuwa alikuwa ni mwende mwenzake, hakutaka kumshia Ramiz kwa kumweka sawa na Waswahili wengine waliokuwa wanafanya kazi kwenye kiwanda hicho. Alimpa kazi ya kusimamia wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi kwa malipo ya siku. Ina maana wafanyakazi hao hawakuwa wameajiriwa na kampuni hiyo. Mwaka uliofuata mtoto wa pili wa mzee Rakesh alimletea majanga kumtia mtoto watu mimba. Kwa kuwa msichana aliyemtia mimba alikuwa ni mwende mwenzake, wazee walikaa chini na kuongea, japo ilikuwa ni shida kidogo na mvutano mkubwa kutokea baina ya familia hizo mbili, lakini walifanikiwa kuyamaliza. Lakini kwa sharti la kwamba Sulek atamuoa binti huyo. Shule nayo iliishia hapo na wanandoa wao wakawa wameozeshwa kimya kimya bila sherehe. Ndoa ya Surek ilikuwa ni mtihani mkubwa kwa baba yake, maana alikuwa ameongeza mzigo mwingine kwenye familia yake. Kile chumba ambacho walikuwa wanakaa yeye na wenzake walimwachia Surek, huku Ramiz akienda kuishi nyumbani kwa bosi wake na mdogo wao wa mwisho Imran akarudi kulala na wazazi wake kama hapo awali. Kadri siku zilivyozidi kusogea, gharama za maisha zilizidi kupanda. Hata ule msaada waliokuwa wanaupata kutoka kwa Wahindi wenzao ulikuwa unawafikia kwa nadra sana.
Duka lilokuwa linategemea kuendesha maisha yao lilizidi kufilisika na kudidimia kila kukicha na kubaki mapengo matupu. Ndipo kuna siku alitokea mwindi mwenzao, mfanyabiashara mkubwa mwenye pesa zake za kutosha, aliyekuwa akitafuta eneo la kuweka biashara zake na hata makazi pia. Katika tembea tembea aliweza kupaona pale alipokuwa anafanya kazi zake mzee Rakesh. Alipenda ile sehemu na kutamani aimiliki yeye na awe anafanya biashara zake hapo. Mfanyabiashara huyo alisogea kwa mzee Rakesh na kumsalimia. Alitazama duka hilo jinsi lilivyokuwa limeisha na hata muuzaji mwenyewe alionyesha wazi kwamba alikuwa ameshindwa kuendesha biashara hiyo. Aliamua kumweleza nia yake ya kutaka kuokoa jahazi na kuweka ofa yake mezani iwapo kama atakubali kumwachia hiyo sehemu aimiliki yeye. Nitakujengea nyumba maeneo ya Magomeni, si mbali na hapa Kariakoo. Pia nitakupa mtaji mkubwa wa duka. Yote hayo nitafanya ndani ya miezi miwili tu iwapo kama utaniachia sehemu hii, yaani vyumba viwili pamoja na hii duka. Aliongea mwindi huyo aliyejitambulisha kwa jina la Rahim. Naam, story ya kwani Rania aliwekwa kwenye maagano ya kafara na baba yake ambaye bado hatujui baba yake ni yupi kati ya hawa watatu. Lakini story ndo imeanza hapo kuwaona hawa kaka watatu na familia yao, yani baba pamoja na mama yao. Ilikuwaje mpaka ikafika hapa ilipofika na itakuwaje mara baada ya Rania kuchukuliwa? Kafara yake itakuwaje? Nadhani kuna mengi ambayo unahitaji kuyajua, lakini bado tuna Mariam pamoja na Beka na Harima. Mambo yalikuwaje? Mambo yatazidi kuwa matamu ndani ya sehemu ya pili. Kumbuka kama unaipata sehemu ya kwanza ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, basi sehemu ya pili iko free kabisa ndani ya SMix app. Hivyo hakikisha kwamba unaitafuta SMix app sasa hivi kwa kuingia Play Store na kudownload application ya Bomba. Kumbuka unapo search SMix app bila kuacha nafasi, ambayo itakuwa neno S itakuwa MIX, yani Mix F app itakuwa na A pamoja na P mbili. Utaipata application ya Bomba, utakuta simulizi nyingine nzuri kwa sababu simulizi zote mpya zinakuwa zinaanzia huko. Hivyo ili kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, hakikisha kwamba wakati wote unakuwa na SMix app ndani ya simu yako. Heshima ziende kwa Hussein Morito ambaye ndo mtunzi wa simulizi hii. Huu ni mwanzo tu, mengi ya kuburudisha na mazuri utaendelea kuyapata ndani ya simulizi. Tukutane katika sehemu ya pili ndani ya Hitaji la Malkia ambayo yeye anahitaji kafara. Tukutane sehemu ya pili.